Dawa ya deni huwa ni kulipa, ila kwa Wakenya milioni 28 ambao wamekuwa wakitumia huduma za Fuliza, riba ya juu inayotozwa imefanya kukopa kuwa harusi na kulipa imekuwa matanga. Kampuni ya Safaricom kwa ushirikiano na benki ya NCBA na KCB wametangaza afueni kwa wanaokopa kutumia Fuliza. Riba inayotozwa kila siku kwa wateja waliokopa imepunguzwa kwa asilimia 50, na kwa wale wanaochukua mikopo ya chini ya shilingi 1000 hawatatozwa riba ya ziada katika siku tatu za kwanza.
The 3-day free daily maintenance fee period will allow customers who currently use Fuliza to complete more transactions while attracting more customers to the solution since it's more affordable. In addition, we are reducing the daily maintenance fee by 50% for Fuliza transactions of 1,000 and below.
Hii ina maana kwamba iwapo mtu atafanikiwa kuulipa mkopo wake wa Fuliza wa shilingi 1000 katika muda wa chini ya siku tatu, ada atakayotozwa itakuwa ni asilimia 1 pekee, na ile atakayolipa baada ya hapo itakuwa ni nusu ya alivyokuwa akigharamikia awali.
The appetite for credit amongst Kenyans remains high, as evidenced by the FinAccess survey. Uptake of credit between 2016 and 2021 rose much faster compared to the savings rate. However, the cost of credit has been a major concern for Kenyans. Various initiatives are underway to address these concerns. We have listened. We will act.
Essentially, it is a social license with the communities that we belong to as corporate citizens to conduct a role of financial intermediation for the benefit of society. The announcements that we'll be making today are informed by listening to our customers who have seen great utility in digital credit to enable them to respond to opportunity, manage shocks, and make investments as the key agent in the growth of our economies.
Tangazo hilo limepokewa vyema na Rais William Ruto ambaye ameahidi kuwa serikali yake haipingi kuwepo kwa mashirika yanayotoa mikopo kwa Wakenya, ila mikopo hiyo iwe ni ya riba nafuu.
We are ready to commit public resources to underwrite some of the risks so that chamas, cooperatives, SACCOs can access credit at single-digit interest rate.
Rais William Ruto akieleza utayari wa serikali yake kushirikiana na mashirika ya kibinafsi kuhakikisha mikopo inatolewa kwa riba ya chini. Vile vile ametoa changamoto kwa mashirika haya kuhakikisha kwamba wanaendeleza tamaduni ya kuwekeza na kuweka akiba kati ya Wakenya. Vile vile Rais Ruto ametangaza kuwa kufikia mwezi wa Novemba angalau Wakenya milioni 4 walioorodheshwa CRB kwa kukaidi kulipa madeni wataondolewa na rekodi zao kusafishwa mashirika hayo yatakapobadili mtindo wa utendakazi.
We do not make it an all or nothing, and we do not criminalize, and we do not unfairly disadvantage borrowers, but we give them an opportunity to be listed, to be scored, so that we have a graduated list that people can work their way up.
Usitume kwa hii namba, iko na Fuliza. Huenda ukawa msemo utakaosahaulika. Mabadiliko haya kwenye utaratibu wa utoaji wa huduma ukifaidi zaidi ya asilimia 80 ya Wakenya wanaotumia Fuliza. Na matumaini ni kuwa mbali na kupunguza mzigo wa riba, uwezo wa kufanya biashara utaongezeka. Kampuni ya Safaricom, benki ya NCBA na KCB zikieleza nia ya kushirikiana kutoa mikopo ya riba kwa kiwango cha chini kwa biashara ndogo ndogo na za wastani. David Kagina, K24, Nairobi.